بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Ula inshallah mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل الخامس صلة الأرحام. Tulifika قول المصنف حفظه الله، قال: وعن عمرو بن عبسة السلمي رضي الله عنه قال: كنت وأنا في الجاهلية أظن أن الناس على ضلالة. أظن أي متيقن. Nilikuwa wakati wa jahiliya kabla ya Uislamu nina yaqini kuwa watu katika upotofu, bimaana najua tuko katika upotofu lakini siuoni uongofu uko wapi. Wa annahum laysu ala shay, nilikuwa najua kuwa hawana chochote cha maana wanachokifanya katika ibada, wako katika upotofu wa wazi, hawana lao jambo. Wahum yaabuduna al-awthan, kiabudu masanamu. Fasami'tu birajulin bimakkah yukhbiru akhbaran, nikapata habari kuhusu bwana mmoja Makka aeleza watu habari, bimaana habari za ajabu, asema apokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kimkusudia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwanzo wa da'wa yake. Faqa'adtu ala rahilati, nikapanda kipando changu, imani nikaelekea kwake. Faqadimtu alayhi faidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustakhfiyan, kaja kwake. Wakati huo nikampata Mtume sallam amejificha katika da'wa yake. Juraa'u alayhi qaumuhu, na jur'a yani jamaa zake ni kama wamesalitiwa juu yake, wako dhidi yake, wampinga Mtume sallam kwa ujasiri wa hali ya juu. Na Mtume sallam wakati huu ndio mwanzo wa da'wa, Uislamu dhaifu, kitu kigeni. Fatalattaftu hatta dakhaltu alayhi bimakkah, mwana jamaa kwa siri siri, kimya kimya, mpaka akaingia kwa nani? Kwa Mtume sallam Makkah. Faqultu lahu ma anta, kamuuliza kwani wewe nani? Qala ana nabiyyu, mimi ni mtume. Faqultu wama nabiyyun, na mtume nini? Qala arsalani Allah, Allah amenitumiliza mimi. Faqultu wa bi ayi shay'in arsalaka, amekutumiliza kwa jambo gani? Qala arsalani bi salati al-arhami wa kasri al-awthani wa an yuwahhada Allah la yushraku bihi shay'un, amenitumiliza mimi kuwahimiza watu kuunganisha kizazi na kuvunja masanamu na apwekeshwe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, asishirikishwe na chochote. Na hii hadithi Ni ndefu, kuna sehemu ameipunguza. Qala qultu lahu faman ma'aka ala hadha, nani yuko pamoja na wewe katika jambo hili? Qala hurrun wa abdun, walio huru na watumwa tuko pamoja. Qala wa ma'ahu yawmaidhin Abu Bakr wa Bilal mimman amana bihi, na wakati huo alikuwa katika wale waliomwamini Abu Bakar na Bilal. Abu Bakar hur na Bilal alikuwa ni mtumwa radhiyallahu anhu arda. Faqultu inni muttabi'uka, huyu bwana akamwambia mimi nakufuata katika kudhihirisha Uislamu. Haimaanishi nakufuata katika Uislamu kisha Mtume sana atamkataza, la, alisilimu kisha akamwambia nitakufuata katika kudhihirisha Uislamu. Qala innaka la tastati'u dhalika yawmaka hadha, kwa hakukusudia kuwa huwezi kusilimu leo, sababu tayari watu walikuwa wasilimu. Amesilimu Abu Bakar, amesilimu Bilal na wengineo, lakini kuidhihirisha dini ndicho anachokusudia hapa. Hilo jambo huliwezi leo. Ala tara hali wa hala nnas, uone hali yangu na watu iko vipi. Anayedhihirisha Uislamu yuwateswa. Walakin irji' ila ahlika fa idha sami'ta bi qad dhahartu fa'tini, ila akhir alhadith. Lakini wewe rudi kwa jamaa zako. Silimu, akabeba Uislamu wake, akaambiwa haya, rudi kwa jamaa zako, kaa kimya, kutulia. Ukisikia kuwa nimepata ushindi, Allah amenusuru, basi njoo. Itakuwa tayari Uislamu wadhihirishwa wakati huo. Ila akhir alhadith. Na hadithi ndefu mpaka atakuja kwa Mtume salama wapi? Madina. Mtume salama atamkumbuka, nakumbuka ukija ukisilimu katika watu wa mwanzo kabisa, mpaka mwisho wa kisa chake. Fafihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam بدأ بالحث على صلة الرحم وبيان عظيم شأنها من أول رسالته وبداية بعثته. Hapa kuna faida kwa Mtume sallama amehimiza, ameanza kuhimiza kuunganisha kizazi na kubainisha ukubwa wa jambo hili kuanzia mwanzo wa risala yake, mwanzo wa utume wake alipoanza kutumilizwa. Kabla an tufradha as-salatu waz-zakatu wa baqiyatu arkani al-islam, kabla hata ya kufaradhisha swala na kufaradhishiwa zaka na nyinginezo katika nguzo za Uislamu. Waqaranaha bitawhid, bali akaunganisha jambo la kuunganisha kizazi pamoja na nini? Na jambo adhimu la tauhid. Akasema arsalani bi salati al-arham wa kasri al-awthan wa an yuwahhada Allah la yushraku bihi shay'un. Unaona, kuonyesha ukubwa wa jambo la kuunganisha kizazi limetajwa pamoja na nini? Na tauhid. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن أعرابيا عرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في سفر. Bwana mmoja bedui alitokeza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo wa safari zake. Fa akhadha bi khitami naqatihi au bizimamiha, akashika zile kamba anazofungwa yule ngamia, kwa yule anayempeleka yule ngamia, kazishika zile kamba bedui, akamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala ya Rasul Allah au ya Muhammad akhbirni bima yuqarribuni min aljanna wama yubaiduni min an-nar. Ya Rasul Allah, au ya Muhammad, bedui, nipe habari, nijuze kwa kile kitakachonikaribisha mimi na pepo na kuniweka mbali na moto. Na haya ndiyo malengo anayotakikana kuwa nayo kila Muislamu, kuwa vipi ataweza kuingia peponi na vipi ataweza kuwa mbali na nini? Na moto wa Jahannam. Na masahaba akili yao na moyo wao ulikuwa ukizunguka katika mambo hayo mawili. Vipi ataingia peponi au atafanya amal imkaribishie kuingia peponi na kujiepusha na kila ambacho Ni sababu ya yeye kwenda motoni. Nyoyo zao zimefungamana na akhira, ndio maana wakawa maswali yao ni kama haya. Qala fakaffa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thumma nadhara ila ashabihi. Mtume salama akasimama kisha akawatizama sahaba wake. Thumma qala laqad wuffiqa au laqad hudiya, kisha akasema huyu bwana Allah amemwafikisha, amemuongoza katika khairi. Qala kaifa qulta, rejelea tena swali lako, usemaje? Qala fa'aada, akarejelea swali lake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasilu ar-rahima ta'i an-naqa. Muttafaqun alayhi. Mtume sallam akamwambia muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe na chochote. Simamisha swala, toa zaka, unganisha kizazi na umwache ngamia wangu nde zangu. Niachie ngamia wangu. Kama alikuwa amemzuia ngamia wake. Na la mwisho niachie ngamia wangu, wacha nde zangu. Nishakwambia, shikamana nayo vizuri. Hadha fihi hirsuhum ala alkhairi wama yuqarribu min aljannati yubaidu min an-nar. Hapa kuna dalili ya kuonyesha pupa ya masahaba katika kuitaka kheri na kila kinachowakaribisha wao na pepo na kuweka mbali na moto. Kama tulivyotaja, masahaba ilikuwa moyo wao umefungamana na hilo, na Mtume sallallahu daima alikuwa akiwafunganisha nyoyo zao na akhira. Na ndio Ansar walipochukua bai'a katika bai'atul Aqaba ya kumnusuru Mtume sallam na kumhifadhi kama wanavyohifadhi watoto wao ndani ya majumba yao atakapokuja Madina. Walipotaka kutoa bai'a, mmoja wao aliwazuia, ya Rasulullah, wamadha lana, tutakufanyia haya yote sisi tutapata nini? Qala lakumul janna, nyinyi mtapata pepo. Hakuambia mtapata vyeo, serikali ya Kiislamu ikisimama mtakuwa mawaziri, mtakuwa nini. Na ndiyo maana hata katika jambo la khilafa, kwa sababu ni haki ya Makuraish, likarudi kule kule kwa Makuraish, Ansar wakabakia kama kawaida, pamoja na kuwa masahaba wote ni wa peponi, lakini ahadi yao ilikuwa ni kumnusuru Mtume sallam, lao si dunia, ni kuwa malipo yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watalipwa pepo. Na hili tukilisema tumaanishi kuwa wale masahaba ambao walikuwa na vyeo basi wale wote peponi, bali alishikilia cheo cha khilafa baada ya Mtume sallam ni mbora katika wao, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Ansar wakachukua bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jazaa ya pepo, na hatuna shaka ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa pepo kwa ile khairi kubwa walioifanya, lahumul janna. Qala وقد طلب هذا الأعرابي وصية جامعة تقربه من الجنة أو تدنيه منها وتباعده من النار. Na huyu bedui alitaka wasia ambao utakusanya kila ambacho kitamkaribisha yeye na pepo na kumweka mbali na moto. Fadhakara lahu sallallahu alayhi wasallam umuran arba'a, Mtume sallam akamtajia mambo manne. Badaaha bi'a'zami al-umuri wa ajalliha 'ala al-itlaqi wa huwa tauhid Allah 'azza wa jalla wal bara'atu min ash-shirki. Mtume sallam akaanza kwa jambo ambalo ndilo kubwa zaidi, tukufu zaidi ala al-itlaq, nalo ni jambo la nini? La tauhid, kumpokesha Allah Katika ibada na kujiweka mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. ثم ثنى بالصلاة التي كتبها الله على العباد 5 صلوات في اليوم والليلة. Kisha la pili akataja swala ambayo Allah ameifaradhisha juu ya waja wake, swala tano katika mchana na usiku. Wa hiya a'zamu faraidh al-islam ba'da at-tauhid, na ndio faradhi iliyo kubwa zaidi ya Uislamu baada ya tauhid. Thumma az-zaka, kisha akataja ibada ya zaka. Wa hiya qarinatu as-salati fi kitabillahi azza wa jalla, na sala ni mwenzake au zaka ni mwenzake swala katika kitabu cha Allah. Wa aqimu salata wa atu zakata. Katika sehemu nyingi utapata kuwa ikitajwa swala yatajwa na nini? Na zaka. Wa hiya fariidatun adhimatun min faraidh alislam, ni faradhi iliyokubwa miongoni mwa faradhi za Uislamu. قال ثم ذكر صلة الرحم وأنها عمل مبارك وطاعة عظيمة تقرب العبد من الجنة وتباعده من النار. Kisha akataja kuunganisha kizazi na kuwa ni amali iliyo na baraka, ni taa adhimu inayomkaribisha mja na pepo na kumweka mbali na moto. وقرنها النبي صلى الله عليه وسلم مع هذه الطاعات العظيمة. Tizama, ameitaja jambo la kuunganisha kizazi pamoja na hizi taa adhimu, التوحيد والصلاة والزكاة. ويكفي هذا دليلا على شرف صلة الرحم وعظيم مكانتها من الدين. Na yatosheleza hii kuonyesha utukufu wa kuunganisha kizazi na cheo chake kikubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرحم شجنة من الرحمن، فقال الله: من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته. رواه البخاري. وعن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرحم شجنة، فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. وعن أبي العنبس قال: دخلت على عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في الوهط، يعني أرضا له بالطائف، أرض yake بالطائف، فقال: عطف لنا النبي صلى الله عليه وسلم إصبعه فقال: الرحم شجنة من الرحمن. سواء سما شجنة أو شجنة يتساوى. من يصلها يصله ومن يقطعها يقطعه، لها لسان طلق ذلق يوم القيامة. رواه البخاري في الأدب المفرد. قوله شجنة من الرحمن بضم أوله وبكسره، شجنة أو شجنة يتنسى. أصله اشتباك العروق والأغصان، أصل yake ni ile mizizi kushikana au vitagaa. Ay ukhidha ismuha min hadha al-ism, bimaana jina lake Ar-Rahim limetokamana jina Ar-Rahman, na tuliwahi kutaja kule nyuma kama taqaddama, ana Ar-Rahman khalaqtu ar-Rahim wa shaqaqtu laha isman min ismihi, wa shaqaqtu laha isman min ismihi. Makumbuka ya hadithi tulisoma huko nyuma. والمعنى أنها أثر من آثار الرحمة مشتبكة بها، maana yake ni kuwa hii ni arrahim ni athari katika athari za rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, imeshikamana na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالقاطع لها قطع عن نفسه بابا عظيما من أبواب نيل رحمة الله تعالى. Mwenye kukata kizazi amekata mlango adhimu katika milango Ya kupata rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. قوله لها لسان طلق ذلق يوم القيامة، أي تقوم الرحم يوم القيامة لها لسان فصيح بليغ. Siku ya kiyama kizazi kitasimama kikiwa na ulimi ulio na fasaha unaozungumza. تطلب حقها الذي وعدها به سبحانه عندما قامت بين يديه وقالت هذا مقام العائذ من القطيعة. Kizazi kitasimama siku ya kiyama na kutaka haki yake ambayo Allah amekiahidi. Pale kizazi kiliposimama mbele ya Allah kikasema hiki ni kisimamo cha yule anayejilinda na wewe kutokamana na kukatwa. Faqala laha subhana, Allah subhanahu wa ta'ala akakiambia kizazi, na'am ama tardaina an asila man wasalaki wa aqta man qata'aki? Qalat bala. Qala fadhaka laki. Huridhii wewe ni muunganisha atakayekuunganisha na ni mkate atakayekukata? Akasema bala, hilo nimeridhia. قال يوضحه ما جاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، نيوك وازي زيدي حديث أبي هريرة رضي الله عنه سيما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرحم شجنة من الرحمن. Tumeelewa maana shujna, nimetokamana jina la Arrahman. Taqulu ya rabbi inni quti'tu, siku ya kiyama kizazi kitasema mimi nimekatwa. Ya rabbi inni usia ilayya, watu wamenifanyia vibaya mimi. Ya rabbi inni dhulimtu, nimedhulumiwa ya rabbi. Qala fayujibuha, Allah takiitikia kizazi, ama tardaina an asila man wasalaki wa an aqta man qata'aki, huridhini muunganisha atakayekuunganisha na kumkata yule atakayekukata. Kwa hivyo atakayekiunganisha kizazi, na tumeeleza njia za kuunganisha kizazi kwa kuwasalimia jamaa zako, kuwatembelea, kuwasaidia, na hata ikipelekea kuwa mko mbali basi kwa kutumia simu kujuliana hali, hata kwa ujumbe pia. Hizi ni njia ambazo Allah ametusaidishia katika asri hii za kuunganisha kizazi. Usiwache, unganisha kizazi, au sivyo jambo lako litasambaratika na kukatika kama vile ulivyokata kizazi. Na ndio Allah alivyokiahidi kizazi kuwa atamkata yule atakayekikata. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.